Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna siri hapa fulani hivi amazing kweli kweli imeweza kufichuka kwamba kumbe bwana Paula na Rayvanny kuanza kuitana Bonnie and Clyde, Bonnie and Clyde, Bonnie and Clyde ni kwamba tayari baada tu ya kuingia katika mahusiano, Rayvanny inavyoonekana ni kwamba alikuwa tayari ameshamtungia huu wimbo Paula, na kila siku ilivyokuwa inaonekana ni kwamba alikuwa huyu jamaa anamwimbia
Okay. Sawa. Okay. Sawa.
Paula kwamba we are born and cry and we are born and cry. Kwa mfano hivi sije mkaimba hapa unaona we are born and cry.
Mapenzi ya
Oh, unaona sasa.
Yep.
Kwa nini nimesema kwamba huu wimbo Paula alitungiwa kitambo?
Sawa.
Mnakumbuka haya majina ya Bonnie and Clyde aliyoanzaga kuita ni Paula.
Sawa.
Walianza kuita watu wakaanza kusema kwamba hivi wewe sijui nini wewe ameanza kuitana Bonnie and Clyde watu tutaona mtafikia wapi sijui nini nini.
Tutaona mtafikia wapi? Sawa.
Kumbe bwana Paula alianza kuimba baada ya Rayvanny kuwa amemtungia wimbo, au Paula alikuja na majina, Rayvanny akasema wacha nikutungie wimbo kupitia majina ambayo umeyaleta.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwamba sisi bwana umeona tunafanana na ile couple ya Bonnie and Clyde ambayo ilikuwepo hapo awali.
Sawa.
Kwa hiyo wacha nitunge kabisa na wimbo, au Rayvanny ndo alianza, Paula akaanza kumuita hivyo.
Sawa. Okay.
Sasa kuna picha hapa, no, kuna video hapa ambazo Paula ameweza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram kule kwenye Insta story.
Okay.
Ameweza kuposti bwana akiwa anaimba huu wimbo kwa mbwembwe na bashasha ambao umetoka siku ya jana, na hizi video ambazo ameziposti ni za kitambo kidogo, kwa sababu Paula bado yuko masomoni, na japokuwa anakuwa anatutisha tisha amefika amefika amefika, lakini kumbe
Ambao umetoka siku ya jana. Sawa. Yep. Okay. Na Juma Lokole anatuambia mara imefika karibu Yeah.
bado kumbe, unaona sio? Kwa ameweza kuposti bwana hizi picha akiwa na hizi video akiwa na Rayvanny akiwa anaimba huu wimbo kwa bashasha. Tuziangalie hapo.
Kukupata, kumbe hukuwa na upendo bandia. Nikisema nakupenda nawe nipende pia, tufacha. We are born and cry. We are born and cry. Ah, ah.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona kabisa mtoto anavyojua kuimba wimbo, kwa unavyoonekana alikuwa anaimbiwaga labda.
Nyingi sana anaishi nao. Sisi tunaona ni mpya, kumbe Paula anasema ni wimbo la zamani. Paula anasema ni wa zamani. Ni sawa na wimbo wa Zuchu ile mwambieni mwambie. Yaani inaonekana kuna watu ambao mastaa wenyewe wanakuwa nazo zile nyimbo. Kwa sababu ile siku tumetoka tu hivi nikamwona nani Kajala anacheza, yuko anacheza, yuko gym, anawimba kabisa. Sasa mbona wimbo una kama lisali moja ameshaukali na kukali lyrics zote zimeshaingia kichwani. Au alikuwa nao siku nyingi.
Nani Paula sasa anasema kwamba ilikuwa na miaka sijui mitatu sijui.
Alikuwa na miaka mitatu sijui.
Sio miaka mitatu. Alikuwa yani huu alikuwa ametunga kipindi kile ambapo anapeleka nyimbo zile kwa Diamond, maana mwaka mmoja uliopita.
Zile nyimbo zingine zile za che na sehemu. Kwa hiyo manake ulikuwepo tu. Kwa hiyo nawe hapo ulikuwepo tu, sisi tunaona ni mpya, amemwambia kumbe Paula shagaimbiwa, yani anaujua.
Lakini kumbe mpenzi wake anajua. Na nili sasa na ile sasa na ile nani? Wimbo gani huu? Wimbo gani huu?
Wa nani, msanii gani?
Kajala na Harmonize. Kuna wimbo hapo ulitokaga hapo, Kajala alikuwa anaufahamu.
Kama unamjua.
Sio kama unamjua.
Huyo ananili nataka kudoto kutoka na wewe.
Kajala alikuwa anaujua?
Yes, ndio wale ambao walienda kuimba kwenye nani, Yesu alitoa kionjo, kaja akaanza kuimba na yeye.
Okay.
Nataka kutoka.
Kwa maana yake wanakuwa wanazifahamu.
Wanakuwa wanaelewa. Paula inaonekana kabisa hii kapo.
Huu wimbo ni wake manake.
Hii ngoma ni ya kwake. Alafu inaonekana kabisa hii kapo kila Juma Lokole wawape tu ni kapo ambayo inaonekana, kwa sababu hatuna kapo ambayo inaonekana inatutisha sasa hivi kwa siku ya tarehe 14 kesho kutwa, basi tu wape hata Rayvanny na Paula. Inaonekana wanapendana sana.
Amna.
Hawaendani. Hawafanani kupewa.
Amna.
Sasa tutampa nani hicho kipengele?
Sina maana hata Juma Lokole amesema kwamba yani ni kweli lakini haikubaliki eti kusema eti inatisha. Amna.
Yaani tumpe nani sasa kwenye kapo ambayo
Hapo wakumpa kwenye kapo bora tumpe Mama Dangote na Uncle Shamte.
Kwa vijana au tu, lazima au ni umri umeenda kwa vijana. Tunawe kama wewe sasa ukipewa hicho kipengele tutafutie tuwape cup master.
Tafute tu mtu yeyote tu hapa yeyote sasa tu ni chota. Hapa tu mpata Hamisa na Rick Ross. Fresh. Hamna mbaya, nini mbaya? Sababu kama tumekoswa
Kama vipi? Tumpe Zari sasa na GK Chopa. Mfalme.
Kale katasema kama tutawala Tanzania. Kale kadogo kale hamna. Tutafute tumpe nani?
Au Tanasha na nanili.
Normally wala hajawahi kutambulishana.
Aida mnao sio wa Tanzania alafu.
Wale wako mbali huyo.
Au sio wa Tanzania, huyu Mkenya sijui huyu kwanza yule Zari ni Mganda, hamna watu wapi hao.
Mwingine Nigeria. Wote wale Waganda kidogo Mtanzania awepo.
Labda Hamisa na Rick Ross.
Au nani? Nani au Harmonize na Biliana. Unaonaje? Hao ndo wanafaa eti?
Asema hao sasa tena hawaendani endani vizuri.
Lakini ni hawasafi ile. Kwa nini?
Hapa sisi tunatafuta kapo bora Tanzania.
Jeshi aingie, aweza akaenda pale. Yaani
Akipewa je hiyo nani?
kule kule hata wakasema kwamba imeenda kwa Harmonize na Biliana.
Na Brianna
Ila kama ingekuwepo Harmonize na Kajala, inge sound sana. Yaani ile ilikuwa ni moja kwa moja bila pingamizi. Yaani ilikuwa inaenda moja kwa moja, lakini sasa ndo hivyo.
Na wangemnyima tungeandamana.
Yeah, kweli. Kama itakosekana sana tukisumbuka sumbuka tunawapa hawa
Ni bora sasa kuliko kuwapa hawa, tumpe Kusana na Ezekiel. Tumalize tu bishi.
Ule pale ile ndio ina mgogoro bado. Ruby anataka nafasi yake, Moze anataka nafasi yake. Yaani ile bado haijakaa kwenye system.
Lakini hata hii ukisema hivyo manake Faraji nali nani?
Faima.
Faima bado anataka nali.
Faima yes ameshakubali kwa Side Chick kulingana na maelezo ya Mange Kimambi. Kwa hiyo huyu hapa anafichwa, yani Side Chick anakuwa ni wa pembeni, kando kando.
Au basi tumpe Mange Kimambi na babu wake.
Hatumjui yule mzee. Yule mzee hatumjui sasa.
Lakini wamedumu.
Sio tushaambiwa kwamba anabadilishaga nenda ku Google anachukua mimi. Sasa hatujui ni nani. Inaga ni kuchagua na Google kwamba nichukue nani huyu hapa, ni huyu huyu anafaa.
Eti anaenda kumkuku.
Yaani kwa maana yake inakuwa ni ngumu sana.
Unaonekana wewe vitu vya ndani haka vinakaa sana.
Yeah, si nishaishi nalo hilo sasa hivi kwamba kuna wanaume wa kuGoogle. Kuna mchongo match.com, unaenda kutafuta pale, unachagua, unatoa vigezo, unaangalia labda ukuta kule kuna paka ile utajiri anaomiliki, ana dola bilioni 2, ana dola milioni 600, sema huyu, lakini unakuta sifa yake ni mkali.
Wanakuambia match.com.
Anaweza mkakwazana usiku ikawa ni mvuruga hatari. Hizo sifa za hivyo.
Kwa sababu kule wanadai kwamba au makini kuna mauaji.
Kuna mauaji pia. Sasa nani ambaye tutakayempa sasa?
Majeda anaua. Hapo.
Lakini Paula na mpenzi wake Rayvanny, kama angekuwepo mtoto asingekuwa shule, mambo yangekuwa ni mazuri zaidi.
Aristotle na mke wake.
Basi tutampa Mwijaku na mke wake. Hapo kidogo wanaendana.
Yeah. Safi, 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 safi kabisa.
Mwijaku na mke wake.
Safi kabisa. Mwijaku na mke wake. Hii lazima safi.
Ni couple ambayo
Alafu Mwijaku pia yuko kule Wasafi.
hapo kidogo inaweza ika sound fresh nini.
Mwijaku na mke wake. Safi kabisa.
Baba Levo na mke wake, Baba Levo yule ndo anamwacha mke wake sasa kama niko mimi kuzagamua, afu anafanya interview.
Amna Baba Levo yule anamwachaga sana mke wake.
Anasema sasa kama ukipata kamzagamua unazagamua. Je, mke wako?
Ayo.
Mke wangu sura ya bwana. Kwa hiyo
Shilole tungekupatia, sema wanasema unamnyanyasa mke wako.
mume wako ana nuru. Amekosa nuru.
Sisi tunataka mtu ambaye hajawahi kutolewa kasoro.
Ana furaha. Ya mke Mwijaku anaweza kabeba hii kipengele hiki sana.
Kwa sababu ni watu ambao wanasifiwa sana.